Naitwa Omar Rashid Kibali, ni kiongozi katika msikiti huu. Karibuni sana, na pia kuna baadhi ya wasaidizi wangu pia kama mnavyowaona hapa mashehe zangu, karibuni sana. Nafikiri hapa mlipofika mmefika sehemu salama, hakuna shida yoyote, sehemu ya amani. Naam, Sheikh Hussein.
Hussein Abedi ni muumini wa msikiti huu. Tunawakaribisha kampuni ya Soya One Limited kwa sababu mmejikita kwenye kusaidia jamii na hii ni sehemu ya jamii. Karibuni sana Soya One District. Karibu sana. Sijui mwakilishi wa Soya One ni nani?
Kwa majina ninaitwa John Amos Mwita. Mimi ni msemaji wa kampuni ya Soya One Limited. Niko chini ya mkurugenzi wangu Chacha Soya, aliye mkurugenzi wa Soya One Limited. Kwa ninaongea kwa niaba na wafanyakazi wa kampuni hiyo ya Soya One Limited iliyoko Tarime na viunga vyake. Mahali hapa, kwa kuwa kauli mbiu yetu au ya kampuni ni jamii kwanza, hilo tumeliona, tumeweza kufika hapa kama kampuni kuweza kushirikiana na jamii yetu wakiwa ni waumini wa msikiti huu mahali hapa, kwa kile chochote ambacho kampuni imewiwa chini ya mkurugenzi wetu Soya kuweza kukifikisha mahali hapa. Baada ya hapo tuna mahindi kama gunia 6
Sawa sawa.
tutaweza kuachieni, na sabuni za unga zipo, tuna mifuko 3 tutawachieni mahali hapa. Na zaidi hapo tena nipende kumkaribisha mkurugenzi wangu, anaweza kuwa na chochote cha kuweza kutamka mahali.
Wa alaikum salam.
Zaidi ya yote, kwa majina naitwa Chacha Soya, ni mkurugenzi wa Soya One Limited. Sisi familia ya Soya One Limited, slogan yetu ni jamii kwanza. Kama jamii, kama slogan yetu inavyoelekeza, tulivyosikia kwamba kuna watoto wako mahali hapa, tukasema kwamba na sisi lazima tuwe familia ya sehemu hapa kwa ajili ya watoto hao, ili na sisi kama mnavyotoa huduma, na sisi tuwe moja wa sehemu ya kutoa huduma. Mimi niweze kusema kwanza, ninawashukuru kwa kuliona kuna umuhimu wa kuchukua jukumu la kuweza kutunza watoto wetu hao, na sisi upande wa Soya One Limited tunaungana na nyie kwa kuchukua jukumu au kwa kile kidogo ambacho tulichokipata au pia ambacho tutakachokipata pia na kesho, basi tuweze kushirikiana na watoto wetu. Ila ninawashukuru sana, ninaushukuru huduma hii mnaifanya.